Mpenzi mtazamaji wa Pilipili Television Online, kama kawaida tunaendelea na makala zetu tofauti tofauti za kusisimua ambazo zinakusanya heka heka na sekeseke na mambo na vijambo mbalimbali ambavyo vinatokea katika mitaa mbalimbali ya Dar es Salaam na nje ya Dar es Salaam, Tanzania kwa ujumla na kila pembe ya ulimwengu. Mama alishikwa uchawi da, imani yatajwa kuwa chanzo. Mama huyu anafahamika zaidi maeneo ya Kipunguni ambako anaishi. Mama alitembea bila nguo maeneo ya Ukonga jijini Dar es Salaam na kukimbizwa na wananchi huku akibezwa kwa maneno tofauti tofauti ikiwemo kuitiwa mchawi. Inadaiwa kudondoka kwa mama huyu anadaiwa kudondoka na watu wakamkamata na kutaka kumchoma moto, au ni wananchi wenye hasira kali au wananchi ambao hawapendezwi na masuala ya kishirikina wa maeneo hayo ya Ukonga jijini Dar es Salaam. Ni siku ya Jumanne Mama Maguta amekamatwa kwa madai ya kukutwa anawanga. Picha zimeenea zaidi katika mitandao ya kijamii katika siku ya Jumatano, ikiwa tukio limetokea siku ya Jumanne. Mali na imani za kishirikina kwa pamoja vinatajwa kama ni sababu za tukio hilo la aina yake jijini Dar es Salaam. Mwenyekiti wa Kipunguni amekanusha taarifa hizo kwa kueleza kwamba Mama Maguta alikutwa akidaiwa na mtu. Mama Maguta alisimamishwa kazi na mama huyu amesababisha nyumba kutaka kuuzwa, shamba kushikiliwa na wanakijiji kwa madeni. Mama Maguta ni tatizo katika familia. Mama Maguta anatajwa kama ni tatizo katika familia na hadi muda huu mume wake yupo Mwanza safarini akiwa hana taarifa zozote kuhusiana na sekeseke ambayo limetokea jijini Dar es Salaam. Inadaiwa kwamba sekeseke hilo ilikuwa ni ushauri wa mganga kutaka kuzuia nyumba na mali, kutaka kuzuia nyumba kuuzwa. Hii ni funzo kwa akina mama ambao labda wanajihusisha na vitu mbalimbali ikiwemo michezo ya upatu, ikiwemo mikopo pasipo kuwahusisha waume zao. Baadaye wanakuja kujikuta katika kutafuta labda njia ya kuweza kujinasua katika mitego ambayo wanakuwa wamenasa, kama kushindwa kulipa madeni, wanaingia katika njia kama hizi, ikiwemo mojawapo ya hii njia ya ushirikina ambapo inadaiwa ushauri wa mganga ndio umemzalilisha mama huyo na amekuwa maarufu kwelikweli katika mitandao ya kijamii. Lipo funzo hapo kwa akina mama.